Painting ya leo inauliza, where should a man walk in this land? Mtu atembee wapi katika nchi hii? Na hii inahusika na adha, kero wanayopata watembea kwa miguu katika barabara za jiji letu. Ni kama hawana haki vile, kwamba wao wanastahili kutembea pale tu ambapo hakuna watumiaji wengine wa hizi barabara. Kama hakuna gari, kama hakuna basi, kama hakuna lori, kama hakuna bajaji, kama hakuna pikipiki, kama hakuna guta, ndio mtembea kwa miguu anaruhusiwa. Kama hao wengine wote wapo, basi mtembea kwa miguu anafaa apishe njia, wao wapite kwa amani, ndio arudi. Je, hii ni sawa? Kuna barabara main kwa ajili ya magari na pikipiki na kila kitu, na imetengwa pembeni kadogo tu kwa watu wanaotembea kwa miguu, lakini hako kanabugudhiwa na watu wa bajaji na pikipiki sana. Mtu akianza kutembea nasikia ni pi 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 pi, inampa pressure, apishe apishe. Hata akikataa wa kwanza na wa pili, zinavyozidi kuja unachoka, inabidi usogee, unaonekana kwamba hii sio eneo lako. Hili ni tatizo la nani? Na ndio basis ya painting yetu ya leo. Kama unavyomuona huyu jamaa hapa anajitahidi kujinyosha na kukwepa hizi pikipiki zisimgonge, kwa sababu hata ukibisha wewe huna ubavu wa kushindana na hawa. Wakikugonga, wakikusukuma, ni wewe unaumia zaidi, wewe unaingia gharama kubwa zaidi za hospitali, za matibabu kuliko wao. Na je, utawapata wapi? Wanakugonga, wanaondoka, umekimbia. Nani atatetea haki ya watembea kwa miguu? Hilo ndio swali letu. Na wanawakera zaidi watembea kwa miguu si sasa magari, ni hawa bajaji na pikipiki ambao wanaona wana haki ya kupita popote ambapo pikipiki yao inaweza kupenya, na wewe ukikutwa huko wakikupigia honi upishe, kwa sababu wewe unayetembea kwa miguu utalinganishaje haki yako na sisi tuko wawili kwenye pikipiki? Sisi ni wawili, wewe mmoja, hebu pisha njia. Lakini hiyo ni haki. Kutembea kwa miguu kunaonekana ni mambo ya wananchi wa kawaida wadogo kabisa, wasio na uwezo. Ni kama unapewa adhabu, kwa nini unatembea kwa miguu? Kwa nini huna means of transport? Hebu pisha wenzako. Kikawaida kwenye utumiaji wa barabara, wewe wa nyuma ukitaka kumpita wa mbele, unasogea pembeni, unaenda. Na njia zipo, na ndio sababu za hiyo barabara. Haumpigii mahoni kamwambia yeye atoke njiani aende mchakani ndio wewe upite. Utaratibu wa uendeshaji magari, pikipiki, bajaji, unamsogea, unamwacha yule na spidi yake anayoiweza, wewe nenda na kwako mbele. Lakini kwa nini hatufanyi hivyo kwa watembea kwa miguu? Kwa nini tunawataka wao ndio watupishe sisi tunaoenda, kama vile hawastahili kutumia hiyo njia? Unaona kama hawa wanamshangaa wewe unazubazuba nini mjini hapo, utagongwa. Kuwa makini. Lakini haweje makini, na yeye anatembea katika njia yake. Nyie ndio mmemfuata na nyie ndio mnamlaumu. Afanyeje? Ukitoa main road, hata hizi njia za pembeni zikiwa na madimbwi kama mvua imenyesha, unajaribu kupita katika zile sehemu ambazo ziko kavukavu, ndio huko huko pikipiki zinakuja, ndio huko huko bajaji zinakuja na honi nyingi, uzipishe. Jamani, na mimi sina haki sawa na nyie. Kwa nini mimi niwapishe nyie? Kwa nini nyie msitafute njia nyingine muende, au msubiri mpaka nipite ndio? Lakini sasa mimi sina ubavu wa kushindana nao. Wakileta vyombo vyao vinaniathiri mimi zaidi ya wao, kwa hiyo nalazimika kuwapisha. Lakini hii si haki. Hii bugdha, hii adhabu kwa utembeaji wa miguu inakuwaje? Watu hawapendi kutembea ni kwa sababu ya kero kama hizi. Unakosokoswa mara nyingi mpaka ukifika nyumbani unasema leo ningeweza kuendeshea hospitali. Si miracle nimefika hapa. Wakati wa jioni foleni zinasimama njiani, pikipiki zote zinahamia njia ya kutembea kwa miguu. Au watembea kwa miguu waende wapi? Wahamie vichakani? Ni sawa hiyo? Nani atatetea watembea kwa miguu? Haki zao zinalindwa na nani? Viongozi hawatembei, wanapita na viyoyozi na magari ya ving'ora. Sisi tunafanyaje?
Kwa nini haki ya kutembea haiheshimiwi katika jiji hili? Madaktari wanatuasa ni afya, kutembea kwa miguu ni afya, lakini afya ya kimwili je, ya kiakili pia ipo? Ya kinafsi, ukitembea kwa miguu for 1 hour jioni au asubuhi, ukifika unakoenda una utulivu wa moyo au ni stress nyingi zimekupanda, pikipiki zilizokupigia honi bila sababu, kukukera, kukuharasu, pishe njia, wakati na wewe unastahili kama wao. Maji ya madimbwi yaliyorushwa upande wako, wewe mtembea kwa miguu, na magari yaliyopita na bajaji zilizopita, hizi stress wanazi account for kwa kutembea kwa miguu. Nani atetee haki ya kutembea kwa miguu? Angalau saizi tunashukuru kwamba zile pavement zimefunguliwa. Watu walikuwa wanafanya biashara, wanalaza biashara zao pale, pavement zote ambazo zimetengenezwa mjini kwa watu kutembea kwa miguu. Lakini sasa watu wanalazimika waingie njia za barabara ya magari. Haki ya mtembea kwa miguu iko wapi? Huyu anayefanya biashara analisha familia moja. Watembea kwa miguu wa familia ngapi wanazuiwa kupita hapo? Wanahatarishiwa maisha yao na afya zao na usalama wao kwa kulazimishwa kupita barabarani. Mamia na mamia. Haki ya mtembea kwa miguu inalindwaje? Na hichi kitu kilinitokea mimi ndio kikanikera hadi nikaja kutengeneza. Hii nimeichora mwaka 2022, miaka 4 iliyopita. Lakini ni kitu hicho hicho, nilikuwa natembea jioni kwenye pavement, kuna foleni kali, mapikipiki yakahamia upande wa kutembea kwa miguu, na kila inayopita moja zinakuja nyingine 10, 15. Ukiipisha moja ujue kwamba utazipisha zingine 15, 20 zinazokuja nyuma yake. Wote wanafuatana na wote wanaamini na wanalazimisha haki yao ya kupita over you, kwamba wewe uwapishe. Sio wao wakupishe, ni wewe uwapishe kwa honi nyingi na resi vu vu vu. Sasa hizi mimi nilikuwa najaribu kuweka kiburi, lakini nikaona jinsi gani akina mama wamebeba mizigo yao, watoto, watu wazima, wazee, nao watafanya hivyo. Haki yao ya kutembea kwenye njia kurudi nyumbani kwao, kwenda madukani iko wapi? Inalindwaje? Kwa nini pikipiki zina override haki zao? Wao wanajiona wanastahili sana, barabara zimejengwa kwa ajili yao, matairi yao yameandikiwa yapite kwenye njia zilizotengenezwa vizuri, ila unyayo wetu, nyayo zetu hata zikikanyaga miba huko au misumari pembeni kwenye vichaka haina shida, haina gharama, utajitibu. Lakini wao wako kibiashara, wako kikazi. Hii ikoje? Tembea kwa miguu analindwaje na miundombinu yetu na tabia za watumiaji barabara wetu? Hiyo ndiyo sababu hii, you can see he's trying to squeeze himself, kujinyanyua angalau, kwa sababu hawa wanao wanahisi natembea tembeaje kizembezembe. Watu wa bodaboda katika kutetea haki zao wanasahau kwamba wengine pia nao wana haki, ila wao wanajilinganisha na magari. Sisi tujilinganishe na nani? Haki ya kutembea kwa miguu iangaliwe jamani, tueleweke. Tukipanga mawe njia za kutembea kwa miguu yasiondolewe, ili wa pikipiki nao wapate adha ya kusimama kujaribu kuyatoa au kurudi njiani. We have to fight back. Sisi watembea kwa miguu lazima tujipambanie, kama ambavyo watu wa bodaboda walijipambania kwa umoja wao kulinda maslahi yao pale wanapogongwa na magari. Na sisi watembea kwa miguu lazima tuanze kujipambania, tulinde maslahi yetu na usalama wetu tunapotembea katika njia za kutembea kwa miguu, kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazee wetu, kwa ajili ya wake zetu na dada zetu, kwa ajili ya kila mmoja anayewiwa kutembea. Usiogope kutembea katika njia za mitaa ya jiji hili kwamba utagongwa. Iwe safe again. Tufanye utembeaji wa miguu katika jiji kuwa safe again. Na hii Ni kuanza kufight back watu wa bodaboda. Tuna fight back vipi? Na wao wana chombo cha moto kina mwendo, kina uwezo tunaweka vipingamizi katika njia zao, katika njia zetu wanaozifanya zao, ili warudi njiani, kwa sababu wao sheria inasema wapite katika njia rasmi, na sisi njia yetu rasmi ni ya kutembea ni ya pembeni, pavement. We have to guard it, we have to protect it. Na hiyo ndiyo sanaa ya leo. Usichoke kuangalia video zingine za Sanaa ya Zaka. Cheers.